Kuna muda unajikuta tu unafanya tu kazi fulani, unajua sasa hii kazi sio muhimu, na sijui kuna nini. Muda mwingine unajua kabisa kwamba kazi fulani ni muhimu na inasubiriwa, lakini ukuta ile kazi huigusi, au ukifungua inakuchosha, unaangalia tu, unaona, lakini hebu ngoja kwanza nifanye kadude. Yes, kadogo tu, ngoja nifanye kadude. Unaanza kufanya kale kadude, au ngoja nifanye kitu fulani. Lakini unajua sasa hiki unachofanya hakina umuhimu wowote. Nataka nikupe siri, unaweza kufanya nini kuondokana na tabia kama hii? Hii ni tabia ambayo ipo inawasumbua watu wengi sana. Mimi mwenyewe iliwahi kuwa tatizo kubwa sana kwangu kipindi cha nyuma, kwamba nina kazi za kufanya, lakini unaweza kunikuta nafanya kazi nyingine tu ambayo haihusiani kabisa na kazi zangu hizo. Afu hii ninayofanya haina umuhimu wowote, lakini hizo ndio zenye umuhimu. Unaweza kukuta hata ni za wateja na zimelipiwa, lakini nachagua kufanya kitu kingine. Kabla hujafanya kitu chochote kile, jiulize hivi kwamba hiki ninachofanya kinanisogeza kiasi gani katika mafanikio yangu, au kinanisogeza kiasi gani katika ndoto yangu, au kinanisogeza kiasi gani katika kukamilisha kazi zangu za leo. Ukishagusa kitu tu ukajiuliza hilo swali, utaona okay, no, funga, weka pembeni, chukua kile kitu ambacho kinatakiwa kufanyika. Brian Tracy aliwahi kuandika kitabu kinaitwa Eat That Frog. Ilikuwa kinaelezea formula ambayo unatakiwa kufanya asubuhi na mapema, kufanya ile kazi ngumu zaidi katika siku, kwamba na utajuaje kazi ngumu? Na maana hii ni kwa wale watu ambao wanakuwa na list ya vitu ambavyo wanatakiwa kufanya. Usiku kabla hujalala, orodhesha ile weka orodha yako ya vitu ambavyo unatakiwa kufanya kesho. Unapoamka asubuhi, kile kitu kigumu zaidi, kikubwa zaidi ndio kiweke namba moja cha kwanza, kwa sababu pale ndio una energy kabisa asubuhi. Eat that frog first. Kwa ni kama ni breakfast, ina mayai, sijui ina sausages, sijui ina vitu gani, keki, afu kuna chura pia yuko pale amekaangwa, basi anza na hiyo chura kwanza. So eat the frog first. Kile kigumu kwanza, virahisi rahisi baadaye, sawa?